Yes, hello, hali gani? Yes, hello, hali gani mfuatiliaji mpenzi wa chaneli hii? Ni yule yule rafiki yako mimi Teacher Sharak, na leo nataka kuzungumza na wale ambao majina yao yalichaguliwa miongoni mwa watu watakaopata Samia Scholarship. Kuna habari njema kutoka katika website ya HESLB. Habari hii imetoka rasmi jana tarehe 15 Novemba mwaka 2023, na taarifa hiyo inaonyesha hatua 8 za kujaza fomu ya Samia Scholarship kupitia mtandao. Hatua ya kwanza anasema ingia kwenye tovuti ya www.hesb.go.tz ili kusoma orodha ya majina ya wanafunzi walengwa wa Samia Scholarship kwa mwaka 2023-2024. Na imani ukipitia katika video za zamani tuliwahi kuposti tangazo hili kuhusu wale majina ya wale watu. Alafu namba 2, ingia katika website, ingia katika kipengele cha olas hesb.go.tz ili kujaza fomu ya ufadhili. Kwa hiyo kama tayari utaona jina lako lipo kwenye tendesi hiyo, ingia hatua ya pili. Baada ya hapo utabofya apply for scholarship. Na namba 4, baada ya kitufe hicho kufunguka, chagua Samia Scholarship. Namba 5, jaza namba yako ya mtihani wa kidato cha 4 uliotumia kuomba udahili, yani admission chuoni. Namba 6, baada ya fomu kufunguka, thibitisha vitu vifuatavyo kwa kubofya confirm, alafu unabofya proceed to the next step. Yani maana yake unathibitisha, alafu unaendelea katika hatua inayofuata, ambapo cha kwanza utathibitisha majina yako yote matatu, hakikisha umeandika vizuri. Kitu cha pili utathibitisha namba zako za mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Jambo la tatu utathibitisha majina ya shule za sekondari ulizosoma. Jambo la nne utathibitisha tahasusi na ufaulu wako. Baada ya hapo utaenda hatua ya saba. Katika hatua ya saba utahakikisha unazingatia yafuatayo. Moja, pakia picha ya mwombaji yenye vipimo vya 120 kwa 150 pixels, ambapo hakikisha picha hiyo saizi yake haizidi megabyte moja, yani MB moja, na format yake iwe ni JPG. Alafu kitu cha pili cha kuzingatia, utaprinti fomu yako kwa kusainisha ukurasa wa pili. Ukisha print fomu utasainisha ukurasa wa pili, alafu utapakia ukurasa wa pili uliosainiwa kikamilifu kwenye mfumo. Baada ya hapo, kamilisha maombi yako kwa kubofya kitufe kilichoandikwa submit your application. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umetuma maombi yako kwa ajili sasa ya kuwekewa mzigo wa Samia Scholarship. Kwa hiyo make sure kwanza kabla hujafanya chochote katika hatua hizi, ukumbuke hatua ya kwanza ya kuhakikisha jina lako lipo kwenye orodha ya wanafunzi ambao kwa mwaka huu watapata Samia Scholarship. Yangu ni hayo, na lengo ni kukufikishia taarifa nyingi mbalimbali zinazohusu elimu, ili wewe ambaye uko nje ya mtandao, uko nje ya kujua website mbalimbali upate taarifa kwa wakati na uweze kuifanyia kazi. Endelea kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa hizi kila zinapokuwa zinatoka. Asante, karibu tena.